Yep, ebane, hii ndo ile time ya Konzi, time ambayo inatupa fursa ya kutembelea vyuo mbalimbali na kupiga story na wanachuo mbalimbali. Leo tupo Muslim University of Morogoro. Yep, mji kasoro bahari, ingawa kuna miji mingi sana ambayo haina bahari. Sasa katika Konzi hapa bana, tunaenda kupiga story na wanachuo mbalimbali vile tujue uwezo wao wa kuelewa swali kwa haraka pia na kutoa jibu sahihi. Yaani shida sio jibu tu, shida ni jibu sahihi tunaangalia na hapa ipo. E bana, mimi ni Suleiman Binam, unaweza kani call as Vax D Bizo. Nyuma kamera pale kuna CD4 the Future mnyama ambaye hajawahi kunidondosha katika kipengele kama kile pale. Inakuwaje ama tunafanyaje? E bana, ungana nami hapa kuanzia hapa tulipo mpaka pale walipo. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Catherine Gabriel.
Unasoma kozi gani?
Business Administration.
Mwaka ngapi?
Mwaka wa tatu.
Sasa mimi nina swali moja vila kizushi. Vipi, upo tayari kulijibu?
Sawa.
Hivi kirefu cha neno luku ni nini?
Kirefu cha neno lungu mimi nachojua ni nini pale ni mita namba ambazo tunapewa kwa ajili ya kulipia nini umeme.
Ni nini?
Sijui yani maana yote kamili ya hiyo luku.
Sasa unajua kuna kitu kimoja hivi, nikikuuliza swali ukikosa basi unajipiga konzi.
Sawa.
Haya, upo tayari? Haya, jipige konzi. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatia Abdallah.
Abdallah. Ya, unasoma mwaka ngapi, kozi gani?
Niko mwaka wa 4, nasomea nani Law with Sharia.
Law with Sharia. Sasa swali langu kama kwa mdada pale, ni nini kirefu cha neno luku?
Kusema kweli hata sijui. Sidanganye.
Haujui?
Hatujui.
Jipige konzi. Eh bane, time hii hapa dada zangu wameshindwa hapa kujua nini kirefu cha neno luku. Sasa mimi sikuambii mpaka nikutane na wengine watuambie wao wanaelewa nini kuhusu neno luku. Eh bane, hivyo tu. Bye eh. Okay. Eh bane, bado tupo kwenye kuelewa hapa ipo ndani ya chuo kikuu cha Waislamu Morogoro hapa yap. Mambo vipi dada?
Poa.
Unaitwa nani?
Ashura.
Unasoma kozi gani, mwaka ngapi?
Nasoma education mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu. Wow. Eh bane, hii ni Konzi umeona hapa nahitaji nikuulize swali moja, lakini kwa sharti ukikosa utajipiga konzi mwenyewe. Upo tayari?
Nipo tayari.
Eh bane, yupo tayari. Sasa swali langu ni kama hivi. Hivi nini kirefu cha neno luku?
Sijui.
Naam?
Sijui.
Nini?
Sijui.
Eh bane, neno sijui, yani kwenye majibu ni ngumu sana kutokea. Hebu tujaribie. Jaribie vyovyote unahisi inaweza ikawa ndivyo kirefu chake. Bado haiji. Basi jipige konzi. Eh bane, dada akashindwa hapa, lakini bado tunaendelea mpaka tujue leo kirefu chake inakuwaje hapa ndani ya Muslim University of Morogoro. Bado hatujapata ambaye hapa ipo kwenye swali letu la leo, lakini bado sijaondoka katika viwanja hivi vya chuo kikuu cha Waislamu Morogoro hapa. Naendelea kusaka watu aina mbali mbali. Kuna kabro hapa. Oa bro, ni aje?
Vipi? Safi vipi?
Unyama mwingi?
Fresh amani.
Naona kumepoa.
Umepoa kabisa.
Jina nani?
Naitwa Muksini Mfaume.
Mwaka ngapi, kozi gani?
Nipo mwaka wa kwanza nasoma baki.
Baki.
Yeah.
Ebani, baki. Baki ni nini kwa mtu ambaye hajawahi kusikia?
Baki yani ni kozi ambayo inajihusisha na masuala ya sanaa moja kwa moja. Yani Kiswahili kwa ujumla.
Sasa sawa. Sasa mimi nina swali moja hapa nataka nikuulize.
Na.
Alafu ukikosa itabidi ujipige konzi. Vipi, upo tayari?
Sawa, hamna shida.
Hivi luku, kirefu cha neno luku ni kipi?
Luku, kirefu cha neno luku.
Eh bane, tulia, tunataka tuangalie kama na hapa ipo kwenye hili swali hapa. Yeah, mzee baba, twende. Your time.
Ese luku. Ese nimechemka.
Ume
Nimechemka.
hebu mwangalie mshikaji pale,
Nimechemka. Nimechemka. Nimechemka.
Haya basi, kama tulivyoahidiana au vipi?
Yeah.
Haya, jipige. Eh bana, hivyo bana, bado swali linaendelea kuwa tatizo kwa watu, watu wanaendelea kukazika. Hebu kwanza tumuulize mshikaji mwingine hapa tuone inakuaje. Mambo vipi bro?
Kama ka mzima.
Mzima eh? Unaitwa nani?
Anaitwa Bilali,
Mwaka gani, kozi gani?
mwaka wa kwanza baidi.
Baidi.
Yeah.
Sasa mimi nina swali langu moja hapa, Nataka nikuulize, lakini ukikosa nitaomba ujipige konzi. Vipi, upo tayari?
Ah, hapana, hapana.
Haupo tayari? Yaani utajipiga mwenyewe?
Hapana.
Basi naondoa konzi, nataka nikuulize swali. Vipi, upo tayari kulijibu?
Uliza.
Hivi kirefu cha neno luku ni nini?
Ah, sijajua.
Haujajua?
Eh.
Ndio maana ulikataa kujipiga konzi. Eh bane, inawezekana alijua tu hiki nitakachokutana nacho ni kigongo, kwa sababu ili swali linahitaji hapa iwepo kutegemea na kile ambacho ninakuuliza hapa. Lakini mimi siondoki mpaka tujue jibu leo hapa hapa katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Naona kuna Mnyamwezi mmoja anakuja pale mbali hivi fulani hivi. Yap, yap, tumsubiri, tuwe na subira, tumsubiri, tuendelee kumsubiri. Yap, ni Mnyamwezi fulani hivi anakuja, amepoa, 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 amepoa. Mambo vipi bro?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Dua.
Mwaka gani, kozi gani?
Eh?
Mwaka gani, kozi gani?
Na test.
Unawahi test?
Eh.
Eh bane, mwaka wake kozi gani ni anawahi test, lakini kuna mdada fulani hivi anakuja. Yani leo mpaka tujue ili neno, yani kirefu chake nini hapa kupitia konzi, lakini katika kiwanja cha Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro hapa. Yapo mdada kama designer anaongea na simu, lakini naona anaweza akatupatia time yake tukaweza kupiga naye mastori mawili matatu. Yap, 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 yap. Tutapiga naye story tu, tutapiga naye story. Anamalizia kuongea na simu ya. Mambo vipi dada? Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Rehema.
Unasoma mwaka ngapi, kozi gani?
Mwaka wa kwanza, kozi ya science.
Eh bana, leo mwaka kwanza na bahati zao. Sasa mimi nina swali moja hapa nahitaji nikuulize, lakini ukichemka kujibu nataka ujipige konzi mwenyewe. Unaionaje?
Inafaa sana.
Inafaa sana. Eh bana, hivi luku kirefu chake ni nini?
Luku.
Yeah.
Ah, hapo nimechemka, nimechemka.
Umechemka. Ah, sisi tunapenda kujaribu. Hivi unaweza ukajaribu?
Jaribu.
Yeah.
Luku.
Yeah.
Si ile mambo ya umeme ile, yaani kirefu chake.
Yeah. Ndio.
Ah.
Hey, jipige konzi. Bana, yeye kachemka. Kuna mwingine anatokea kwa kipande hiki hapa. Yes, dada yangu, dada yangu, dada yangu, dada yangu. Yeah, yeah. Mambo vipi?
Jamani, na kipindi niache.
Mambo vipi?
Niache bana.
Eh bane, ikona mimi sibanduki mpaka tupate kirefu cha ile neno hapa. Yes, na kama unavyoona nimetega sehemu fulani hivi ambayo watu huwa wanapita pita. Kuna mdada hapa anaona anataka tucheze kidogo. Dada, mambo vipi? Mambo vipi? Dada, mambo bana. Eti hataki. Basi tumuulize huyu mdada, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Hey.
Naye hataki. Dada, mambo? Eh bane, konzi sio mchezo, watu wanaikimbia. Bro, mambo vipi?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Oh, subiri kwanza.
Eh bane, konzi sio mchezo, watu wanakimbia. Yani unaona sio kazi ndogo, kwa sababu kuna maswali fulani hivi ambayo yapo ndani yake. Kama hapa haipo vizuri, yani kama hapa haipo vizuri kwenye hili swali hauchomoki yani. Hebu kwanza tumuulize ustazi wetu mmoja hapa, naona anakuja kwa kipande hiki hapa. Mambo vipi bro? Muda. Mambo. Eh bane, muda hilo ni swala la konzi. Konzi sio swala ndogo. Yep. Eh bane, huyu ni mtu wa mwisho katika Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, ili tujue katika swali letu, je, na hapa ipo? Eh bane, huyu hapa, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Fatma.
Kozi gani, mwaka ngapi?
Sheria mwaka wa pili, diploma 1.
Okay, sasa mimi nina swali moja hapa. Nahitaji nikuulize, lakini ukikosa utajipiga konzi mwenyewe. Vipi, upo tayari?
Sawa.
Hivi neno luku kirefu chake ni nini?
Luku.
Yeah.
Luku ya Kiswahili ya Kiingereza?
Yaani luku ile ya umeme, luku. Luku. Sio ile ya Kiingereza, hapana, ni ya Kiswahili. Luku.
Sijui.
Haujui?
Sijui.
Kweli kabisa.
Sijui.
Wasomi huwa tujibu majibu ya sijui, huwa tunajaribu. Hebu jaribu kidogo.
Luku. Ah.
Haujui? Basi kama tulivyokubaliana, au unaonaje? Jipige konzi, jipige konzi kama tulivyo. Unaona mtazamaji kashindwa kujibu lile swali letu. Basi kama tulivyokubaliana, inabidi ajipige tu konzi, haina namna. Jipige konzi. Kichwani tu mara moja tu vipap. Eh bane, konzi nilimaanisha kwamba amekubali kwamba ameshindwa kujibu swali ambalo nimemuuliza kwa siku ya leo hapa. Lakini sasa hapa natoa ile faida kwa wote ambao mmeshindwa kujua, yani wale wote ambao mmeshindwa kujua kirefu cha ile neno. Nami binamu _999, yes, nikiwa sambamba na kameramani wangu pale Seed for the future, Comrade Kiduka. Yep, nakupa jibu kama ifuatavyo. Neno look kirefu chake ni kwamba, oya niseme nisiseme? Ebani, kirefu chake ni kwamba lipa umeme kadri utumiavyo, hivyo tu yani short and clear, lakini wanetu wa Mumbana wameshindwa kuvuka na yeye hapo. Mimi nataka tu nijue kama na hapa ipo kwenye hilo swali. Bye bye mpaka time nyingine.